Habari ndugu msikilizaji, leo nakuja na somo la pambo la mwanamke. Pambo la mwanamke linamvuta mume katika kupandisha mzuka wake, hasa wakutanapo watu wawili. Wanawake wengi wanajipamba harusini, mikutanoni na matembezi na kwingineko. Lakini mwanamke mwenye kujua utamu hata kitandani kwa mume wake, wewe unaporejea kazini unamkuta akivutia na kumpendeza. Hapo sasa ndipo urijali wa mwanaume unapanda na ukapewa dozi moto moto. Hivyo vikolombwezo vya mapambo kwa mwanamke vinapatikana kuwa navyo, anahitajika kuwa navyo ili aboreshe au aboleke au aboreshe ndoa yake. Mwanamke watakika kuwa tapeli wa mahaba na raghai wa mapenzi kwa mume wako. Wanawake hawajui kwamba muda mwingine utapeli sio lazima ufanye nje huko unakoenda. Huyo ni mume wako, mtapeli. Kuwa raghai wa mapenzi, sio mtapeli pesa au kitu kingine, mtapeli kwenye mapenzi. Tumia ulichonacho kwa kumpendezesha mume wako. Hakika kitarudi hicho bila ya hofu yako yoyote. Mume halogwi, maana mapenzi ya kulogwa hayadumu. Mapenzi ya kulogwa ni sawa na kibatari, wakati wowote huzimika. Tusijidanganye. Silaha za mwanamke umpendezesha bwana yake ni hizi sasa, nataka nikwambie. Poda, lipstick, wanja, alaina, makeup, mafuta, vikuba, shanga, vidani na seti yake, perfume na hariudi, night dress na nguo za mvuto, hina na udi na kadhalika. Furaha yako iwe kubwa. Kama una dhiki za jirani au watoto, weka kando na wala usishiriki zikamtia majonzi mumeo. Muonyeshe bashasha kila arudipo nyumbani, na hata kama itatokea baadhi ya siku mtazozana, akirudi nyumbani fanya yamepita na umesha sahau. Hata kama itatokea mmeo anatiwa fitina nje zidi yako, iwe ni marafiki zake au familia yake, silaha yako wewe kama mke ni kumzidishia vikolombwezo zaidi kwake, ili kwa yale yote atakayoambiwa zidi yako yampite huku na kutokea huku. Ukifanya hivyo, kamwe hataona mabaya wala baya lako kabisa. Zidisha umaridadi wako, mpokee Bwana kwa tabasamu, huku kumwangalia machoni na jicho ukililembua. Hakika mambo yako mazuri ndiyo analogeka, hakupenda haswa bila ya chenga. Kumbuka, mume akirejea nyumbani kwake, ujue anarudi katika ikulu yake. Na kila umfanyialo mumeo, kumbuka kuwa wapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu na Mola wako. Mume ni mfalme wa nyumba, mheshimu, mjali, mnyenyekee na umpende kwa moyo wako wote. Rizika na kidogo atakachokupa, na wala usimtie magharibu ya rohoni na kumweka roho juu. Mpembejee kama mtoto mchanga, mbembeleze kama mtoto mchanga, mjali kama mtoto mchanga, mchukulie kama mtoto mchanga. Mke, shughulika kwa mumeo ili ujenge pepo yako na upate radhi ya Mola wako. Kila siku mwanamke unatakiwa uwe tofauti, sio hujulikani asubuhi, hujulikani jioni, hujulikani usiku, wala usiku wewe upo tu. Badilika, jipule na ujipodoe kwa ajili ya mumeo. Hakika mumeo kafurahi pindi anaporudi nyumbani na kukukuta umependeza kama malkia kwa uzuri na utanashati wako. Jipendezeshe kwa ajili ya mumeo na si vinginevyo. Wanawake wengi mnapenda kupendeza mkiwa mnatoka nyumbani kwenda sehemu nyingine. Hivi kwa mfano unamwambia mume wako, naomba hela ya kusuka, kesho nakwenda kwa shangazi. Hii inamaanisha nini? Kwa nini usiombe hela ya kusuka ukakaa nyumbani? Unaomba hela ukashone nguo ili uende kwenye sherehe. Unaomba hela ukanunue mafuta kwa sababu unakwenda kwenye harusi ya jirani. Hii haitii maana. Maana wewe kuwa kawaida. Siku zote penda kupendeza. Upendo wa kupendeza ni juu yako wewe kwa mumeo. Fahari ya mumeo ni kukuta wewe ukiwa umependeza. Hilo ni jambo la msingi zaidi. Jipendezeshe ili mumeo afurahi na wewe. Basi kwa haya mafupi naomba utuishie hapa, na usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata somo letu kila siku na kila darasa linapokuwapo hewani. Karibu sana tena kesho na kesho kutwa na hata baadaye.
Karibu sana.